Kwa sehemu kubwa Ukristo ni upumbavu, uchamungu ni upumbavu. Kwa mtu mwenye akili timamu, uchamungu ni upumbavu, kwa namna ambavyo umekuwa ukitafsiriwa, kwa namna ambavyo umekuwa ukielezewa, sivyo ulivyo. Katika hilo eneo nalozungumza Ukristo au uchamungu, nazungumza watu wa aina zote, iwe ni Wakristo, iwe ni Waislamu. Mtu yeyote anayejishughulisha na kutaja na kuishi maisha hayo yanayojihusisha na mambo ya kimungu, kwa sehemu kubwa ni mambo fulani ya kipumbavu, kwa sababu ya vile ambavyo yamekuwa yakichukuliwa. Ukristo ulioko sasa umetafsiriwa kwa namna isiyo sawasawa, kwa namna isiyo sahihi, na kwa kadri ambavyo unajaribu kutafuta kutafsiri kwa namna iliyotakiwa, basi maeneo mengi ya watu maeneo mengi ya watu maeneo mengi ambayo Ukristo unatafsiriwa au uchamungu unatafsiriwa kwa namna ambayo ilikuwa imekusudiwa, basi hapo huwezi kuona uungwaji mkono mkubwa. Kwa sehemu kubwa maeneo ambayo watu wengi wanapatikana ni yale maeneo ambayo wanatajwa kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakupa mchumba, Mungu atakupa fedha, Mungu atakupa mtoto. Kimsingi Ukristo haukuwa huo, wala baraka za Mungu sio kuwa na fedha, kwani wako watu wana pesa chungu mzima na hawajihusishi na mambo ya kimungu. Wako watu wana watoto mpaka wengine wanawatelekeza na hawajihusishi na mambo ya kimungu. Kwa hiyo ukianza kufanya ibada au kumcha Mungu, ukaanza kutaja na kusema kwamba umepata mali au fedha, huo ukawa ni ushuhuda wa kusema Mungu amenibariki au Mungu amenisaidia, ni kipimo cha kwamba akili yako imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo Kristo kwa sehemu kubwa unaonekana ni upumbavu kwa sababu ya vile ambavyo umetafsiriwa. Fika mahali wachungaji wahubiri, ili waweze kuwa na watu wengi, basi wamekuwa na namna ya kuwatamkia kwamba ili uonekane kwamba uko sawasawa, uko vizuri, uko timamu, basi uwe na baraka za Mungu ambazo kwa sehemu kubwa zinatajwa ni mali, ni wachumba, ni watoto, magari na vitu kadha wa kadha na matakataka mengi ya ulimwengu huu, kitu ambacho Mungu alikuwa ashughuliki na hivyo, au Mungu sio hivyo. Mungu ni ufahamu fulani uko juu kuliko hivyo vitu. Mungu ni fahari ya juu kuliko namna zingine zote ambazo Wakristo wengi sasa na wachungaji na manabii na maaskofu wamekuwa wakivitaja kwamba ni baraka za Mungu. Na ndio maana nimekwambia kwa mtu mwenye akili timamu, wokovu ulioko sasa ni upumbavu, kwa sababu wokovu ulioko sasa haushughuliki na kuona ni kwa namna gani mtu atapata ule uwezo, atapata ile nguvu aliyotakiwa kuwa nayo, kwa sababu unapoingia kwenye wokovu kipo kipimo cha nguvu ambacho unatakiwa kuwa nacho. Yaani hicho unapojiita, unapojisema mimi ni mcha Mungu, iko neema, iko nguvu lazima iwe juu yako. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima iwe juu yako. Sasa kwa sehemu kubwa Wakristo au walokole walio wengi hawako tayari kutafuta au kuchuchumilia ile nguvu, kwa sababu wametafsiriwa wokovu vibaya. Wametafsiriwa wokovu kwa namna isiyo sawasawa, kuamini kwamba wokovu ni kupata vitu fulani vya dunia hii, vya maisha haya, kitu ambacho haikuwa maana ya wokovu. Wokovu na thamani kuliko namna nyingine yoyote. Wokovu na nguvu kuliko namna nyingine yoyote. Sasa kwa sasa wokovu ulivyo umechakachuliwa. Ni nani asimame awaambie wachungaji wahubiri wokovu wa kweli? Ni nani asimame awaambie waimbaji wawimbe wokovu wa kweli? Ni nani asimame awaambie wanaolitaja jina la Bwana ya kwamba aina ya Mungu aliyemshika siye Mungu anayeweza kuonekana kwenye maisha yao, siye Mungu ambaye anaweza akajifunua kwa nguvu, kwa baraka kubwa, kwa sababu amekuwa akionekana kwenye namna ambazo ni za hovyo sana, za kawaida sana. Na ndio maana nimekwambia wokovu wa sasa ni upumbavu, ni upumbavu, yani ni upumbavu. Kristo na uchamungu ni upumbavu, kwa sababu umechukuliwa kwa namna ya kipumbavu. Neema ya Bwana wetu Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Wakati mwingine nitakuja nifafanue kwa undani kwamba wokovu kabisa kabisa wenyewe ni nini, Kristo, uchaji, uchamungu wenyewe ni nini. Lakini kwa sehemu kubwa ulioko sasa duniani si wokovu, si Ukristo, si uchamungu. Nakataa. Kama kuna mahali unaabudu, unaamini kwamba hapo yuko Mungu, mnamwita na mnamtaja Mungu, utakomenti hapo chini, alafu nitakuuliza maswali kwamba huyo Mungu unayemzungumzia umemuona kwenye kipimo gani na gani na gani, au unamthibitisha kwa namna gani na gani. Usije ukaniambia Mungu hewa ambaye unasema nimemuona kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hayuko hivyo. Mungu sio huyo. Amen.